Discussion si mpaka baadaye.
Dogo. Hebu njoo.
Nakupigia basi baadaye kidogo.
Ah, maliza naye, maliza naye.
Sawa, nitampigia baadaye.
Ah, utampigia baadaye.
Niambie
Ni nani ni shangazi au mjomba wewe?
Ni mama.
Ah, naona kaa naye.
Alikuwa ananiuliza tu mambo ya chuo, mfano mimi si niko hapo hivi first year.
Ah, unasoma chuo hapa?
Eh.
Hapa.
Eh.
Unajua nimehangaika sana kutafuta dogo ambaye anasoma hiki chuo. Yaani tangu asubuhi nahangaika hapa. Ah, kwa bahati ujue.
Mimi niko hapo mwaka wa kwanza napiga sheria.
Safi sana. Sasa nyinyi huko nyinyi ndio nawataka watu kama nyinyi. Unajua watu wa sheria nyinyi ndio kidogo mambo yako safi kabisa. Kwanza unajua kwamba umegonga kodi dogo.
Nilikuwa na presentation.
Wow. Presentation ndio nini hiyo?
Yaani tulikuwa tunawasilisha tulichokisoma.
Ah, sawa sawa. Sasa kuna event moja nimeandaa hapa hiyo Welcome Fest hii ya chuo chenu pale, sawa eh?
Ile ndio umeandaa wewe?
Mimi ndo mwandalizi pale. Kila kitu kile ni ma stage nini ndo tutaleta pale. Wasanii wa mbalimbali wa kuimba imba na nini wote watakuja pale, sawa?
Alituambia.
Aliwaambia. Mimi ndo mwandaaji. Sasa kwa natafuta dogo ambaye anaweza kumkaribisha mgeni rasmi. Amseme tu mgeni rasmi kwa heshima na taazima, karibu katika shughuli yetu. Alafu atachukua milioni 3, yani ataokota tatu.
Milioni
Yeah, yani kazi yake ni ndogo tu kusema tu mgeni rasmi kwa heshima na taazima karibu hapa. Sasa sijui Kwa Kiswahili au kwa Kiingereza?
Kwa Kiswahili. Mimi naweza.
Wewe unaweza?
Naweza.
Wewe? Mbona bahati zinakuja mara mbili mbili dogo? Hii bahati nyingine tena basi muokota.
Ni milioni 3.
Milioni 3 tusema tu kwamba kwa heshima na taazima karibu kabisa mgeni rasmi kwenye shughuli yetu. Hebu jaribu tuone kama haya mimi ndo mgeni rasmi. Ehe.
Kwa heshima na taadhima.
Sawa.
Karibu sana mgeni rasmi kwenye shughuli yetu.
Hebu rudia kidogo kama nakuja kuja hivi.
Kwa heshima na taadhima.
Ndio.
Karibu sana mgeni rasmi kwenye shughuli yetu.
Sihangaiki tena kutafuta mtu. Alafu kwenye vyuo vyote hivi tutakuwa tunaenda wote dogo.
Sawa, mimi pia ni kiongozi kwenye group letu.
Ah, ni kiongozi. Kwa maana utahamasisha watu wengine pia wajae kwenye shughuli. Ah, limeisha dogo. Sasa wewe. Wewe utanifaa wewe. Sasa hii ni ratiba nilikuwa nimeandaa, sawa eh? Hizo ni ratiba. Sasa hapa nataka nipigie photocopy kama 100 hivi, sawa eh? Tushambulie photocopy kama 100. Utasomaga huko utaelewa. Kashambulie. Kuna stationery moja iko mbele pale, sawa?
Pale.
Nakapiga photocopy chap chap.
Sawa.
Sasa kidogo njoo, njoo. Sasa mbona makorokoro yanakuwa ni mengi?
Ya kwa
Piga photocopy hii tu. Hivi havina haja kupiga photocopy. Hivi Haina haja kupiga.
PC.
Au PC yako inaweza kupiga photocopy. Inaweza kupiga photocopy PC.
Ndo nikaunganisha pale.
Ah, yani kwa hii inaweza kupiga hapa hapa ikatoa.
Hapa hamna.
Hayo basi kaenda kachap chap chap. Utakuwa na buku hapo.
Buku.
Sasa hiyo buku kapiga photocopy pale.
Ni
Chap chap sasa kuliko jamba. Hesabu tu hii milingoti, mlingoti wa 30. 1 2 3 4 30. Weka alama. Kama huwezi tema mata chini pale, utanikuta hapa, sawa?
Mama akipiga mwambie narudi.
Sawa, haina shida. Au nimpigie kabisa. Kimbia dogo. Tuko nje ya muda. Madogo atoa mambo hawa. Hao ndo nawataka mimi hao. Dogo wa sheria. Tukutane mahakamani. Kaisha.
Kiongozi. Kiongozi kaenda wapi na laptop yangu na simu yangu?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
PC ya assignment.